Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Young Africans ameweza kupoteza kwa chuma 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa ni fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, kuweza kukusomea yale ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii. Kuna ni wachambuzi wetu wa soka wameeleza yapi baada ya Young Africans kuweza kupoteza mchezo wa pili kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Tuko kwenye page ya ukurasa wa Instagram wa George Ambangile, mchambuzi wa soka kutoka Wasafi FM. Ameweza kuandika nini? Ameweza kupost picha ya Faisal Salum na kuweza kuandika the match winner is Feitoto. Bila ya kuwa na namba 9 halisi, Yusuf Dabo alikuwa na plani tofauti tofauti na siku zote ambazo huwa Azam FC wanacheza. Moja, matumizi ya Faisal kama namba 9, Kipre Junior huku akiwa na runners wawili pembeni yake, yani Sila na Sopu. Faida yake ni Kipre kupata space ya kutosha nyuma ya kiungo cha Yanga na mbele ya walinzi. Ukizingatia spidi na uwezo wake wa kukokota mali, ilikuwa ni sahihi na silaha kubwa sana kwa upande wa Azam. Namba 2, movement za fullback wa Azam Football Club, Msindo, Lusajo mara zote wanaingia ndani baada ya kufanya overlap. Kwa nini? Kwa sababu wanajua Yanga hawana winga halisi, kwa hiyo wakiingia ndani maana yake wanalazimisha Yanga kubakia ndani na kuacha space kuwa ya pembeni zaidi. Namba 3, kwa lugha nyepesi, Dabo alikuwa anatafuta zaidi space katikati ya mistari ya Yanga hasa kwa ajili ya Faisal na Kipre Junior. Hawa ndio walikuwa wanatafutiwa sana space. Yanga Sports Club alianza mechi vizuri sana, muundo wa ulinzi wakiwa na mali ulikuwa mzuri, na pia walipokuwa hawana pin Azam FC wasitoke nyuma kwa kudumisha mashambulizi. Namba 1, fullback wanakuja juu kibabage yao ili Pacome Max Aziz wakiwa ndani zaidi ya hasa kucheza nyuma ya mbele ya kiungo cha Azam ambacho kilikuwa na watu wawili. Baada ya kuumia kwa Pacome kuingia kwa Gwede, Yanga alipoteza ile mobility pamoja na kasi wakiwa na mita 30 mwisho, na pia Mzize kucheza winga kulia, angles kwake zinakuwa ngumu hasa kwenye dribbling na movement. Nafikiri kipindi cha pili Azam walikifanyia kazi hasa ndio ambacho walitakiwa kufanya. Namba 1, muundo wa 4-5-1 bila mpira, funga space nyuma ya mstari wa ulinzi na nyuma ya mstari wa kiungo na kumlazimisha Aziz Ki kucheza zaidi pembeni ya uwanja baada ya namba 10. Mpango ni kuzuia kwa idadi kubwa ya wachezaji wakiwa karibu karibu, halafu kucheza kwenye counter attack kwa kutumia kasi na dribbling za Kipre JR, runs za Faisal Salum. Note, Yanga walikosa mipango sahihi ya kuifunga Azam hasa kipindi cha pili. Pass za Aziz Ki is fire. Fentes Kitasa kinatumia akili sana. Faisal ile vori tekniki nzuri sana. Kipre Junior ndio alikuwa shida kubwa kwa Yanga, aliwavuruga sana, walishindwa kumhendo wa moto kweli kweli. Yaya zaidi ndio moto zaidi. Full time Yanga Azam 2 Yanga 0. Ameweza kuandika hivyo George Ambangile, mchambuzi wa soka kutoka Wasafi FM. Pia ni fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV kuweza kutuma ujumbe wako mfupi, maoni yako. Wewe una kitu gani ambacho umekitazama? Je, Young Africans wamepoteza mchezo wa pili mfululizo, tatizo lilikuwa wapi? Tukimsikia kocha Miguel Gamondi akiweza kuzungumza, shida iko kwa waamuzi. Bao la pili Si halali, ilikuwa ni offside. Kwako na maoni gani juu ya bao la pili la Azam Football Club ambalo lilifungwa na Feisal Salum Feitoto? Young Africans mechi ya pili mfululizo baada ya kuweza kufungwa mchezo wa kwanza na EF raundi ya kwanza. Hii raundi ya pili ndio mchezo wao wa kwanza kufungwa kwenye raundi ya pili, lakini mchezo wa pili kwenye msimu huu kuweza kupoteza. Wamepoteza na Azam mabao 2-1. Kwa hiyo Azam Football Club leo wameweza kulipa kisasi. Mimi naitwa Clinton Makibode Sabro Machine Bro Computer. Endelea kutazama pindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.